Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote. Lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Uzinduzi huu ni hatua muhimu, si tu kwa wavuvi na wafanyabiashara wa samaki, bali pia kwa ORYX Energies, sekta ya LPG nchini, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jamii kwa ujumla. Mradi huu ni matokeo ya ushirikiano wa karibu, maandalizi ya kitaalamu na nidhamu ya hali ya juu, kuanzia tafiti, michoro ya uhandisi hadi majaribu ya usalama.
Taswira iliyoko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kwamba tunategemea ifikapo mwaka 2034 kila watakaposimama watu 10 basi watu 8 wawe wanatumia nishati safi. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, kila wanaposimama watu 10, watu watatu wanatumia nishati isiyo safi. Kwa taifa tunaona kwamba takwimu zinatuambia kwamba pana vifo vinavyotokea kila mwaka, takriban watu 33,000 wanakufa kwa madhara yanayotokana na kutumia nishati isiyo salama. Lakini pia katika taarifa za mkoa tumeweza kupata taarifa kwamba kati ya yale magonjwa makuu matano yanayosumbua katika mkoa wetu, swala pia la mfumo wa hali ya mfumo wa upumuaji pia ni miongoni mwa magonjwa hayo katika hayo makundi matano.
Ndugu mgeni rasmi, wamesema watangulizi hapa. Ndugu zangu hawa walikuwa karibia kila siku wanaenda kununua mtungi wa gesi. Na unapokwenda kununua mtungi wa gesi, huwa gesi haiishi yote kwenye ule mtungi. Kuna vigesi fulani huwa vinabaki, viasilimia fulani vinabaki. Lakini kwenye manunuzi unanunua na kile kiasilimia ulichokibakiza. Na unapokwenda kubadilisha mtungi pia unapewa bila kujali kwamba kuna asilimia fulani huwa zinabaki. Kitendo hiki alichokifanya ORYX hapa kinamfanya mtu anatumia kile alichokilipia. Hakuna gesi ambayo inapotea. Hivyo tuwashukuru sana ndugu zetu wa ORYX kwa kuleta huu utaratibu mzuri sana.
Agenda hii ya matumizi ya nishati safi ilishakuwapo tangu hapo zamani, lakini kila mmoja aliiona kama ni agenda kawaida mpaka pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoamua kulibeba jambo hili kuokoa maisha ya wanawake wa Tanzania na wanawake wa Afrika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipoibeba agenda hii ya matumizi ya nishati safi ilikuwa katika mlengo ufuatao, kwamba maisha ya mwanamke ni maisha ambayo yanagusa kila jamii mahali popote. Na ndio maana kuna msemo unasema ukimwelimisha mwanamke na ukalinda maisha ya mwanamke umeokoa jamii. Kwa hiyo wanachokifanya ORYX leo ni kuokoa maisha ya wanajamii wa Tanzania na wanajamii wa Afrika kwa ujumla wake. Ukiwa na watu ambao afya zao ni legelege, afya zao hazioni kesho, afya zao haziwezi kuhimili vishindo vya mabadiliko ya kimaendeleo, taifa haliwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo leo zaidi ya majiko 48 yaliyoko hapa yamekuwa installed na mifumo ya nishati safi ya gesi ya ORYX. Maana yake ni kwamba wanawake mtakaotumia gesi hiyo kupikia, mtakuwa mmejiokoa ninyi na mtakuwa pia mmeokoa kizazi cha baadaye ambacho kinakuita wewe mama na kinatarajia kukuona kwa maendeleo ya leo Na kwa maendeleo ya baadaye. Niendelee tena kwa wadau wengine wote wa nishati safi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahali popote. Tunatamani masoko, shule na sehemu zingine zote ziweze kufungwa nishati safi. Kwa niombe sana management ya Oryx kuto kuchoka kutusupport ili kizazi chetu kiendelee kuona fahari ya matumizi ya nishati safi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakwenda kuwachagua viongozi akiwemo rais, wabunge na madiwani. Wengine wao wanaweza kujiuliza, kwa nini tunazungumzia uchaguzi mwaka huu? Na kwa nini tunazungumzia uchaguzi na maendeleo? Tunataka ninyi wananchi mkatumie fursa yenu vizuri. Jitokezeni kwenda kupiga kura ili mchague kiongozi mnayemtaka. Mkichagua kiongozi mnayemtaka ni maendeleo kwenu. Hiyo ndio inaitwa development of the people, for the people, by the people. Maana yake ni kwamba mkimweka kiongozi mnayemtaka atawaletea maendeleo mnayoyataka yatakayokuwa yameletwa ninyi wenyewe. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu, kwamba jitokezeni kwenda kupiga kura, kwa sababu tunazungumzia uchaguzi kuwapata viongozi bora. Sasa kwa ndugu yangu Benoit ambaye ni mkurugenzi, why are we referring general election towards, why are we referring to general election na mambo ya maendeleo? Uchaguzi usipokuwa salama, nchi inaweza kwenda kwenye political instability. Na tukienda kwenye political instability, uwekezaji mkubwa huu unaofanyika na Oryx na watu wengine hautakuwa na maana, kwa sababu taifa halijatulia. Tukifanya uchaguzi wa huru na haki na salama, wawekezaji wataendelea kumiminika ndani ya taifa letu, kwa sababu amani kitakuwa ndio kiashiria namba moja cha kuwavutia wawekezaji katika taifa letu. Na ndio maana my role and the role ya my equivalents who are here ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu kwenda kupiga kura kwa amani na utulivu, ili wawekezaji wetu hawa wasiondoe mitaji yao katika nchi kupeleka kwenye mataifa mengine, na baadaye wakiondoa na wao unapata hasara, kwa sababu tulikuwa tunawategemea. Hiyo ndio maana tunazungumzia uchaguzi na maendeleo kwa watu, uchaguzi na masuala ya amani kwa nchi, uchaguzi na masuala ya uwekezaji na uwekezaji katika taifa letu.